Sema jinsi ulivyo ndio matokeo ya jinsi unavyowaza. Creative spark kwenye midfield, creative spark tactically kwa mwalimu Morocco, ubunifu wa pekee katika kupangilia mechi, ubunifu wa pekee kuheshimu mipango ya mechi, ubunifu wa pekee kuwapangilia wachezaji, ubunifu wa pekee kugawa majukumu, ubunifu wa pekee kutekeleza majukumu, yanatupa ushindi tuliokuwa tunauzungumza hapa. Tulisema mechi hii tumeicheza, tulikuwa taratibu mno tukiwa na mpira kushambulia. Ndio kitu ambacho Morocco kakibadilisha.
Yupi ni Zanzibar Finest, Hemedi Morocco, Feisal Salum ama Mudathir Yahya?
Wote ni Tanzania finest. Tanzania finest.
Finest.
Tunazungumzia ukubwa wa Tanzania wetu, tunazungumzia ukubwa wa soka letu, tunazungumzia kuzoea kufuzu kwenda AFCON, tunazungumzia kuwa tactical acumen. Tunachosema kitokee na coach anapokuwa anafanya, tunasema hii ndio football robot behavior. Football robot behavior. Tunachokisema kitokee ndicho ambacho mwalimu kakifanya na vijana wamefanya kazi nzuri sana
Tumekuwa bora eneo gani hadi tumeshinda kipindi cha pili?
kwa kuheshimu mchezo. Game discipline ndio ubora wetu. Kwa nini? Maeneo yote tulikuwa tuna mapungufu ndio tukarekebisha. Maeneo yote ambayo yalikuwa makosa yetu ndio tukasawazisha. Mapungufu yetu ya kwanza ya mchezo ilikuwa namna ya kucheza mpira tukiumiliki. Na wanasema watu wa mpira, if you have a ball is a game. If you don't is a fight.
Milioni 500 za mama ambazo kazitenga endapo tutafuzu michuano hii ya AFCON kule Morocco zinapatikana kwa njia ambazo kwa boli ambalo umeliona leo?
Zitapatikana kwa nidhamu ya kucheza. Ndio maana mimi nilikuwa ni muumini sana wa kusema tunacho kikosi cha vijana, walimu hawakitumii vizuri, lakini nilisema pia tumekuwa tunaweza kufanya mechi ngumu kuwa nyepesi na mechi nyepesi kuzifanya ngumu. Tazama mechi ngumu tulivyogeuza nyepesi. Na sasa hivi tumekuwa wababe sana wa away game, kuwa na nidhamu kubwa ya kucheza. Naamini Hemed Morocco kwa nidhamu ya kuangalia timu yetu ilivyokuwa na switch nzuri, kwa namna ya kuitumia, unachagua wewe uwashe mwanga wa bluu ama mweupe, ndicho ambacho amekifanya leo. Katuchagulia rhythm, game rhythm, tempo gani nicheze kipindi fulani kwa namna gani, na tulisema hapa tangu mwanzo tuna wachezaji ambao wanaweza kucheza. Azam wanacheza position based game, Yanga wanacheza position based game, Simba wanacheza position based game, KMC wanacheza position based game. Hatuna haja kucheza pira la kizamani lisilotakatisha uwanja, direct football, position based game. Tumecheza wanasema beautiful worked goal, goli zuri lililotengenezwa.